Katika ziara hii leo asubuhi nilipata fursa ya kutembelea kiwanda cha Kagera Sugar na nikaona kazi nzuri sana inayofanywa kule kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, kuongeza upatikanaji wa sukari ndani ya nchi yetu. Lakini nimeona kazi kubwa wanayoifanya ya kuleta ajira kwa watoto wetu, kwa vijana wetu. Kwa hiyo niwapongeze kwamba ndani ya mkoa huu kuna kiwanda kikubwa ambacho kinazalisha sukari, na kiwanda hiki kikisaidiana na vingine vitano ndio wazalishaji wa sukari Tanzania, na lengo letu ni kuzalisha sukari ya kutosha na kuacha kuagiza kutoka nje. Tubadilike, nilishawaambia viwanda vyote ninavyopita, tubadilike sasa. Sisi Tanzania hatupaswi kuwa waagiziaji, tunapaswa kuwa wazalishaji na kusafirisha nje, kwa sababu nyenzo zote za uzalishaji tunazo. Nimewaagiza Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Viwanda zijipange vizuri zaidi na kubuni mkakati wa pamoja ili kuongeza uzalishaji au ongezeko la uzalishaji wa mazao ya kimkakati liende sambamba na ujenzi wa viwanda kwa ajili ya mazao husika. Na hapa nataka niunganishe na lile alilolisema ndugu yangu Bashiru kwamba umekuja kwa kasi sana kwenye kilimo, naomba unganishe na lishe, nalo hilo nalichukua. Na kwa bahati nzuri huko duniani lakini hapa nchini nimepewa kulea hiyo kazi ya lishe, na nilianza kuingiana mikataba na wakuu wa mikoa nikiwa makamu wa rais wakati nakabidhiwa uchampion, lakini sasa nimepanda kwenye nafasi hii bado sijashughulika sawa sawa, lakini mara moja nilisema tutawekeana tena mikataba na wakuu wa mikoa na nipate ripoti za kila baada ya miezi mitatu kwenye masuala ya lishe. Kwa hiyo nitalichukua na nitalifanyia kazi. Ndugu zangu, ziara hii ilinipa pia fursa ya kuzindua mradi wa maji pale Kyaka na Bunazi ambapo umetekelezwa kwa gharama shilingi bilioni 15.7, ambapo fedha zote hizi zimetoka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mradi huu utapunguza changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi zaidi ya 65,000 katika kata za Kyaka na Kasambya kule Bunazi. Hata hivyo, natambua kuwa bado yapo maeneo mengi ya mkoa wa Kagera yenye shida ya maji, lakini kama walivyosema wabunge, kazi inaendelea. Tumetumwa na Chama cha Mapinduzi ifikapo mwaka 2025 vijiji vipate maji kwa 85%. Nafurahi kusema maji tuliyoyafungua leo, kata mbili zile zitapata maji kwa 100% wala sio 85. Lakini kazi ya kufikisha 85 kwa Tanzania nzima ni wahakikishie kwamba tutaifikia au tutazidi kidogo. Na kwa mijini tumetumwa kupeleka maji kwa 95%, kazi ambayo tunaifanya vyema na tuna hakika lengo hilo tutalifikia. Kwa hiyo leo nimepata kazi ya kufungua maji katika kata hizo mbili, na mradi umejengwa vizuri sana, na ni imani yangu kwamba wananchi watapata huduma endelevu ya maji katika kata hizo. Lakini niwaambie, serikali imejidhatiti pia kutumia vyanzo vyote ambavyo tafiti zitaonesha kwamba tukitumia hicho chanzo maji yatakuwa toshelezi. Kwa hiyo kwenye maziwa na mito mikubwa kama tulivyofanya kwa mradi uliofungua asubuhi, chanzo kikubwa ni mto Kagera. Kwa hiyo mito yote mikubwa ambayo itakuwa toshelezi tutaitumia kusambaza maji kwa watu kwa kutumia vyanzo hivyo pamoja na vyanzo vyetu vya maziwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama nilivyosema hapo awali, hii ni ziara yangu rasmi ya kwanza katika mkoa huu wa Kagera ambayo natarajia kuikamilisha kesho kwa kufanya uzinduzi wa msikiti wa Jumuiya ya Istiqama uliojengwa hapa Bukoba mjini. Hata hivyo, leo nikaona ni fursa nzuri ya kusalimiana nanyi kwa sababu kesho nitakapomaliza ufunguzi itabidi niondoke nifukuzie kazi nyingine.
Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wote mliojitokeza kwa wingi namna hii kuja kuwa nami katika mkutano huu. Asanteni sana. Ngoja nijaribu cha huku, wakora sana. Ni sawa sawa? Au wakora wetu. Nashukuru sana. Sasa ndugu zangu, kabla sijaendelea, nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wananchi wa mkoa kama nilivyosema, kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa kwa serikali. Mambo yaliyotajwa hapa kwamba yamefanywa ndani ya mkoa mengi sana ni kwa sababu wananchi wa mkoa mmetoa ushirikiano. Msingetoa ushirikiano, basi mambo haya yasingetekelezeka. Mmesikia kutoka kwa viongozi wenzangu waliozungumza hapa kabla mimi, mafanikio, wametaja mafanikio ambayo yanagusa sekta zote ikiwemo afya, maji, elimu, umeme na mambo mengine. Lakini yote ni kwa sababu wananchi mlitoa ushirikiano katika ujengaji au utengenezaji wa miradi hiyo. Ndugu zangu, serikali inatambua vyema kwamba mkoa wa Kagera ni mkoa wa kimkakati, kwani mkoa huu unapakana na nchi nne wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo ni Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya. Hakuna mkoa mwingine unaopakana na nchi nyingi za jumuiya yetu Afrika Mashariki kama mkoa huu. Na hii ni fursa kubwa ya kiuchumi na kibiashara. Kwa kutambua hilo, mkoa huu unapaswa kupewa kipaumbele katika mipango na mikakati ya maendeleo. Na kwa kuwa maendeleo ni safari, oyo, na jambo la Kagera ni jambo la mama. Nilikuwa nasema maendeleo ni safari, na kwa kuwa ni safari basi safari moja huanzisha nyingine. Tumefanya tulioyafanya Kagera, miradi mingi imetekelezwa hapa katika sekta mbalimbali kama walivyosema wenzangu, lakini natambua kwamba bado yapo mahitaji mengi ya mambo mengine yanahitajika. Mmewasikia wabunge hapa wanaongelea barabara za lami, VETA, uwanja wa ndege. Niliambiwa nikiwa kule wapi Misenyi, niliambiwa swala la uwanja wa ndege, lakini naambiwa hapa kuna vati za solar pump na mengine mengi. Lakini mahitaji mengine mlionayo hapa, kama alivyosema mbunge wa Bukoba mjini, ni soko la kisasa na stendi ya kisasa. Habari njema ni kwamba katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa stendi ya kisasa. Lakini pamoja na fedha hiyo, kuna mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa lengo la kuboresha miundombinu ya miji unaojulikana kama TACTIC, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Mradi huu utakapoanza kutekelezwa, mbali na kufadhili ujenzi wa stendi ya kisasa, utafadhili pia ujenzi wa soko kuu la manispaa ya Bukoba. Lakini pia kama alivyosema mbunge, kingo za mto Kanoni, uwekaji wa mataa barabarani mjini Bukoba, ujenzi wa barabara za lami kilomita 10.9 karibu kilomita 11 mjini Bukoba, na uboreshaji wa machinjio ya Rwamishenye. Yote yatakuwa kwenye mradi ninaoutaja. Ndugu zangu wa Kagera, kwa muda mrefu kulikuwa na uhitaji wa chuo kikuu cha serikali katika mkoa huu, na wabunge wenu wamesema kwamba serikali tayari tulishawasha taa za kijani kwamba chuo hicho kipite kielekee Kagera na kije kuwekwa hapa. Hali kadhalika taasisi ya utafiti ya Nelson Mandela Arusha iko mbioni kufungua kituo cha utafiti hapa Bukoba. Lengo ni kusomesha wanaitwaje? Maishomire.
Maishomire wengi wasome na waingie kwenye utafiti, si ndio? Kwa hiyo Maishomire, jitayarisheni, mambo yanakuja. Swala jingine ambalo ni vizuri kulisema ni kwamba kama walivyosema wengine, uchumi wa Kagera unategemea kilimo, mifugo na uvuvi, na kwamba kwenye kilimo kahawa ndio zao kubwa la mkoa huu. Na nipongeze wizara pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuweka utaratibu mzuri wa mnada na kahawa sasa inapata bei inayostahiki. Lakini pia toka jana tukizunguka, tumekuwa tukikemea vyama vya ushirika kuacha kunyonya wananchi. Wananchi wapate bei za mazao yao kuendana na jasho walilolitoa. Yale makato makato ya ajabu, Waziri wa Kilimo amesema hapa, bei itakayolipwa kwa kahawa haina makato hata moja. Haina makato kwa sababu pembejeo zinazoletwa au zinazotumika kwa wakulima zitakuwa zinatoka kwa serikali kwa njia ya ruzuku. Kwa hiyo hakuna haja ya kukata makato. Lakini jengine ni kwamba kwa muda sasa Kagera kuna pirikapirika za kukamatana njiani, ukionekana na kigunia cha kahawa na mengine na mengine, wasiwasi kwamba unavusha kupeleka Uganda, na wananchi au wakulima walikuwa wanavusha kupeleka Uganda kufuata bei nzuri. Sasa ndugu zangu wa Kagera, bei ya kahawa ni nzuri. Kwa tusisikie zile purukushani za kwamba watu wanavusha, watu wanapeleka. Na kama ulishauza kahawa yao ikiwa shambani au kahawa yako ikiwa shambani, umeiuza kwa mtu wa upande wa pili kuvuka mpaka, wewe uko kwenye shida, kwa sababu hilo hatutaliruhusu. Na bei tunayotoa hapa ni kubwa kuliko inayotoka kule. Nadhani mtavutika zaidi kuuza ndani kuliko kupeleka kule. Sasa kama ulishachukua bei pesa za watu kwa upande wa pili, subiri upokee bei ya hapa, urudishe pesa za watu, bakie na faida yako. Kwa upande mwingine wa mifugo, natambua vyema changamoto kubwa ya uhaba wa malisho na uwepo wa migogoro ya ardhi hususan katika maeneo ya Mwisa na maeneo jengine kule. Jana ilipokuwa Biharamulo na Muleba, swala hili lilijitokeza kwa kiasi kikubwa sana. Nataka niwahakikishie kwamba swala hili nalibeba mimi mwenyewe. Nalibeba mimi mwenyewe na nitawataka mawaziri walifanyie kazi na lipate ufumbuzi katika muda mfupi ujao ili malalamiko haya yaondoke. Lakini nataka niwaambie wananchi kwamba tufuate sheria zilizopo. Sisi ndani ya serikali tutaliangalia suala hili kwa jicho kubwa la huruma, lakini wananchi nao wafuate sheria zilizopo. Kwenye uvuvi tunaendelea kuchukua hatua madhubuti ikiwemo kununua boti za uvuvi pamoja na kuongeza fedha kwenye mfuko wa uvuvi ili kuwawezesha wavuvi wadogo. Lakini nataka tujielekeze kwenye uvuvi wenye tija zaidi ambao utamkomboa mvuvi kwa haraka zaidi. Na hapa nazungumzia uvuvi wa vizimba ambao Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi toka jana kila tunakozunguka alikuwa anauzungumzia. Huu ni ufugaji wa samaki wa kisasa ambapo samaki watakapopevuka watavuliwa bila vishindo, bila kukamatana, bila uvuvi haramu, na tumejipanga vizuri kuweka vizimba katika zoni mbalimbali ili vijana wajiingize kwenye mradi huu. Swala jingine ninalotaka kulisema ni lile ambalo mbunge wa Bukoba mjini ameligusia kidogo, swala la watu kupewa bili za nyuma za kodi walipe leo. Ndugu zangu, nataka kusema hivi, Miaka yote hiyo watoza kodi wapo, kama ni halmashauri zipo, mmeachia watu hawakulipa. Leo hii unampelekea mtu bili la miaka 5 6 nyuma alipe leo. Wakati ule ulikuwa wapi? Wakati ule mlikuwa wapi? Kama hakulipa ndiyo kosa, lakini kosa sio lake peke yake, kosa na la mkusanyaji pia, kwa sababu kama alilipa pungufu ndivyo ulivyotaka alipe, kama hakulipa kabisa hukufuatilia. Kwa hiyo ni kweli kama alivyosema mbunge, achaneni na hiyo biashara, achaneni na biashara ya miaka mingi nyuma. Mnaloweza kufanya ni kurudi mwaka mmoja tu nyuma, kwa sababu inawezekana kabisa labda mwaka jana hamkumaliza pirika pirika za kufanya mahesabu, kwa hiyo wafanya biashara walipe kuanzia mwaka jana. Lakini kama ni miaka 3, 4, 5 nyuma, ulikuwa wapi? Achaneni na hiyo biashara, wapeni raha wafanya biashara wafanye biashara zao. Sasa msisitize ukusanyaji wa mapato kuanzia tulipo kwenda mbele. Asitokee mfanya biashara hakulipa kodi, hakulipa anachotakiwa kulipa. Ni sasa kwenda mbele. Ule udhaifu mliokuwa nao kule nyuma hamuwezi kuulipa sasa kwa kuwapa adhabu wafanya biashara. Naomba wasimamiaji kodi, simamieni kwa makini kuanzia sasa kwenda mbele. Nyuma mnavyoweza kurudi ni mwaka mmoja nyuma na sio 3 na 4 nyuma. Ndugu zangu, nihitimishe sasa, na kwa kuwa huu ndio mkutano wangu wa mwisho na wananchi, kwanza nihitimishe kwa kuwashukuru, lakini niwakumbushe mambo mawili. La kwanza ni chanjo ya uviko. Tulivyo hapa tumepumzika, hatujasikia kesi zozote mahospitali au wapi au wapi kwamba hili gonjwa lipo. Lakini kama mnavyojua hili gonjwa linakuja na kurudi na kuja na kurudi. Hatujui linalokuja jengine litakuja kwa kasi gani. Niwaombe sana wana Bukoba, wana Kagera, nendeni mkachanje. Nendeni kachanjeni, kwa sababu utakapochanja hata likirudi kwa spidi gani linaweza likakupata, lakini halitakuua, halitakulaza. Wale wote waliochanja wamepata, sio wote, lakini waliochanja wamepata, lakini wamepata huku wanaendelea na shughuli zao. Linaishiwa nguvu. Usipochanja litakulaza, na ukilala nafasi ni mbili, aidha uende au unyanyuke. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeleeni na chanjo za uviko. La pili ni lile la sensa. Niwakumbushe tu kwamba mwezi wa 8 tarehe 23 tuna hilo zoezi. Niwatake wananchi wote mshiriki kwa ukamilifu katika zoezi la sensa. Baada ya kusema hayo, nishukuru tena mkoa, wilaya zote nilizopita, kamati za ulinzi na usalama kwa kazi nzuri mlioifanya katika ziara hii. Ziara imekwenda vizuri, watu wamekuja kwa wingi, mambo yamezungumzwa, tumekwenda vizuri sana. Niwashukuru sana wanahabari, wamekuwa nasi mwanzo hadi leo, mpaka kesho nadhani watakuwa nasi, na tumeona habari zinazotoka, tunawashukuru sana. Niwashukuru sana madereva, watoto wangu wa scout. Madereva wametuendesha vizuri na tunashukuru, hakukuwa na chochote ziara nzima, na Mungu aendelee kutulinda. Lakini washukuru sana watoto wangu wa scout kwa msaada mkubwa wanaotoa katika ulinzi katika viwanja vya mikutano. Mwisho kabisa, kisio kwa umuhimu, narudi tena kwenu wananchi, asanteni sana Kwa upendo mkubwa mliouonesha kuja kwa wingi katika mikutano hii. Nawashukuru sana. Mungu aibariki nchi yetu na Mungu aibariki, atubariki viongozi wenu tuweze kuwatumikia vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Ya, asante. Naomba.